GHARIB Mzinga, mambo vipi?
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru niko vizuri.
Uko fresh?
Alhamdulillah niko vizuri.
Na naamini funga inakwenda vizuri siku ya pili leo.
Ni kweli mashallah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeipokea vizuri na tuko nayo vizuri, tunaishi nayo. Yeah.
Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, leo iko nchini Misri kuvaana dhidi ya Uganda na utakuwa mchezo mzuri sana. Pengine tupe taswira, utakuwa mchezo wa aina gani leo?
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu hawa ni wapinzani ambao wanatoka katika eneo moja, na nasema utakuwa mchezo mgumu kwa maana mbili. Engo ya kwanza ni ule Uafrika Mashariki, USECAFA. Mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kwamba Tanzania na Uganda kwenye hii CECAFA ya kidiplomasia, kwa maana East African Community ya kidiplomasia, kabla ya kujoin kwa hawa DRC, ndio mataifa ambayo yalikuwa yanaonekana yana ukinzani mkubwa, yana ushindani mkubwa, na hata kwenye level ya kimaendeleo, kwa maana ya viongozi wa federation zote mbili, Wallace Karia kwa upande wa TFF, lakini pia Hashim Magogo kwa upande wa FUFA ya Uganda, wamekuwa wakishindana sana katika kuleta maendeleo kila mmoja katika nchi yake. So wanapokutana mechi zao inakuwa ni mechi zaidi ya ile dakika 90 ambayo tunaiona, kuna hiki kinachagiza. Lakini kitu cha pili ni project ambazo zimeandaliwa kwa pande zote mbili. Uganda wana idadi kubwa ya wachezaji mayoso, wachezaji ambao wana umri miaka 21, 22 na 20, wako wengi. Na kwenye kikosi chao hiki ambacho Micho wamekiita kina wachezaji 8 kutoka kwenye kikosi cha under 20 ambacho kilicheza fainali mwaka 2021 dhidi ya Ghana kule nchini Mauritania. Lakini ukienda kwa upande wa Stars pia kina vijana ambao walikuwepo kwenye kikosi cha under 20, lakini pia under 17 ya mwaka 2019 iliyofanyika hapa, akina Ben Starkie, lakini pia yuko Kevin John Mbappe, lakini nyuma ya hapo pia unakuta generation ya kina Sopu ya mwaka 2017, akina Dickson Job, Kibwana Shomari na kadhalika. So zinakutana timu ambazo idadi kubwa ya wachezaji wao ni mayoso. Wameongeza namba ya wachezaji wenye experience, lakini wale mayoso kwa maana wenye umri mdogo namba yao ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wanakwenda kushindana vijana katika hii mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na ushindani wa hali ya juu, ukizingatia pia pointi nyingine ya aina ya muonekano katika kundi inavyoonekana. Algeria ndio kinara, anafuata Niger, Tanzania na Uganda. Lakini mchezo wa leo ukumbuke kwamba itakuwa double header. Yaani unacheza mchezo huu afu anakuja kurudiana tena. Maana yake kila mmoja anavizia alama 6 za mwenzie. Na kwa haraka haraka Uganda anapiga hesabu ya alama 6 kwa Tanzania. Kama ilivyo Tanzania anapiga hesabu ya alama 6 kwa Uganda. Yaani ni mataifa ambayo kila mmoja anaona kwa namuweza huyu, nikachukua alama 3. Disadvantage ambao wako nayo Uganda, wanachezea hii mechi away. Yaani ni neutral ground kwa maana wao na Tanzania. Ismailia ni Misri. Misri ambako wanachezea wameenda kufuata facility kwa maana ya viwanja ambavyo wao Uganda hawana. Ni miongoni mwa mataifa 22 ambayo hayachezi uwanja wao wa nyumbani kufuatia kukosa miundombinu ambayo imekidhi matakwa ya CAF na FIFA. Ndio maana wameenda kuchezea huo mchezo huko. So hiyo ni advantage kwa Tanzania kwa maana kwamba wanaenda kucheza mechi kwenye neutral ground. Lakini Uganda wameenda kule kwa sababu ya ukaribu wa Uganda na Misri.
Sawa. Pengine uwepo leo wa Khalid Aucho, na anacheza ligi yetu kwa muda mrefu Yanga Afrika pale, mafanikio mengi makubwa ameyapata pale Yanga Afrika. Anaweza akawa kikwazo leo kwenye kikosi chetu cha Taifa Stars.
Of course Khalid ni miongoni mwa wachezaji ambao Micho anawategemea kwenye kikosi na ni second captain, ukiacha captain namba 1 kwa maana Emmanuel Okwi. Khalid ni miongoni mwa wachezaji ambao ukiacha tu huo unahodha ni kiongozi. Yaani achana na bendi mkononi, still ni kiongozi anapokuwa uwanjani, lakini pia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Ndio miongoni mwa wachezaji ambao wenye experience waliochukuliwa kwenye kikosi hiki cha The Cranes na Micho. Wachezaji ambao ndio wanamalizia sasa hivi kuchezea The Cranes. Tulifikiria labda kwa wakati huu ungeweza kumuona labda Siraji Sentamu akicheza kwenye hilo eneo, lakini still unafikiria kumuona Khalid akiendelea kucheza kwa sababu ya experience ambayo yuko nayo. Wana Ivan Bogere ambaye anacheza kwenye kikosi cha Saint Eloi Lupopo. Bahati mbaya hakuitwa, lakini ndio miongoni mwa wachezaji ambao ungefikiria labda Micho angeweza kuwajumuisha kwenye kikosi, lakini bado unamuona Siraji Sentamu. So unamuona Khalid Aucho. Uzoefu ambao yuko nao Khalid Aucho na kufahamu namba ya wachezaji wengi wa Stars ni miongoni mwa sehemu ambayo Uganda wanajivunia kuwa nayo katika pitch katika huu mchezo. Lakini pia kwa upande wa Stars hiyo ni kwa vice versa is true. Maana yake upande wa Stars pia wanajivunia kumfahamu Khalid, kwa tumpite vipi, Upande gani, upande gani, kilomita gani anaweza kukava huyu mchezaji, ikawa advantage. Lakini uwepo wa Khalid ni miongoni mwa advantage ambazo wako nazo. Lakini pia Uganda kuna baadhi ya wachezaji washawahi kucheza Tanzania, akiwemo Emmanuel Okwi. Anaifahamu Tanzania. Micho kawahi kufundisha Tanzania, ni miongoni mwa advantage ambazo wako nazo. Sisi hatuna hiyo advantage ya technical bench, lakini pia ukienda hata kwa wachezaji ambao wamewahi kucheza Uganda hatuna. Lakini pia wana Moses Basena ambaye kawahi kufundisha Simba Tanzania. Kwa hiyo wana advantage ya kuwajua details nyingi za Tanzania kuliko sisi kuwafahamu wao.
Sawa, Mzinga, mimi ningependa kuuliza swali moja. Umekuwa ukitangaza mechi nyingi sana pale Azam. Pengine mechi gani ambayo umeshawahi kuitangaza na hauwezi kuisahau katika maisha yako, na ni kwa nini?
Bwana, labda mechi ya kwanza kabisa kwanza kutangaza ilikuwa Nkana Red Devils na Namungo. Ilikuwa ni accident. Mimi nilikuwa natangaza lakini kama commentator namba 2. Hiyo mechi ilitokea, aliyepangwa kutangaza hiyo mechi alighafirika kwa maana ya dharura. Alipata dharura. Kwa hiyo nikahitajika mimi kuingia haraka kwenda kuokoa jahazi kwa sababu muda umeenda. Unajua ile dharura ya jioni ile. Kwa hiyo mimi nikahitajika pale niende, na hata aliyenipa kazi aliniambia nenda kajitahidi uzungumze zungumze, alafu tutatafuta alternative. Lakini nilipoingia pale nikafanya vizuri, comments kwenye watangazaji wenzangu ndio nilikuwa naangalia hizo. Wali comment nini, walizungumza positive kuhusu nilichokifanya. Nafikiri hiyo ni kumbukumbu ambayo haisahauliki. Lakini kwa maana ya kufanya kuona kuwa nimefanya kwenye daraja fulani, ilikuwa ni mechi ya Ivory Coast dhidi ya Cameroon. Cameroon alikuwa nyumbani. Hiyo game inapigwa Japoma hiyo Yaounde. Hiyo game bwana ilikuwa ni kufuzu kombe la dunia. Ivory Coast anataka sare tu, Cameroon anataka ushindi lazima ili aende kwenye kombe la dunia la Qatar. Karl Toko Ekambi anaweka mwiba pale, Ivory Coast out, Cameroon wanaenda katika World Cup. Ni mechi ambayo sikupangwa mimi kuitangaza, alipangwa mtu mwingine akapata dharura. Umeelewa? Akapata dharura, nikaenda kumsaidia kutangaza, nilikuwa sijajiandaa vizuri, lakini nikaenda kusaidia na nikaitangaza kwenye level ambayo baada ya kumaliza ile mechi nilipokea jumbe nyingi sana kutoka maeneo mbalimbali. Na unajua mimi jumbe nyingi ambazo nazithamini zaidi, kila ujumbe nauthamini kwenye appreciation, lakini ambao nauthamini zaidi ni ule wa kutoka kwa watangazaji wenzako au watangazaji nguli. Kuna wale watangazaji ambao akina kwa mfano Baruan Muhuza, mtangazaji nguli wa muda mrefu. Hasa anapokuambia bwana kijana unafanya vizuri hapa, yaani una feel kwamba comment ya huyu tofauti na comment ya huyu mtu mwingine tu wa kawaida. Swedi Mwinyi, mtangazaji nguli naye yuko TBC pale, sio? Naye anakuambia bwana umefanya kitu fulani. Kwa hiyo unakuta comment za namna hiyo akina Charles Hillary, just imagine. Charles Hillary anakuambia umefanya vizuri Gharib. Umeona? Kwa hiyo ni mechi ambayo inakupa comments ambazo kufikiria kwamba hadi hawa na comment hivi. Mimi mwenyewe nimefanya afu nimeona kawaida, wewe umeona nimefanya kitu kizuri. So what you have to do ni kuongeza jitihada ili mradi ufanye vizuri zaidi na usibweteke na kile unachoambiwa.
Unapokeaje comment za mashabiki wa Simba Yanga? Huyu anakuambia huyu Yanga, huyu ni Simba. Huwa unazipokeaje zile comment?
Hizo mimi nimezizoea, na kama kuna kitu na enjoy ni huyu kuniambia mimi Simba, huyu kuniambia mimi Yanga. Na sasa mnagombana nyewe, malizaneni, mkubaliane mimi niko upande gani. Lakini kwa ujumla wake hauwezi kuepuka, haiepukiki. Taswira ya nchi yetu, hizo timu mbili kubwa ndo zimegawa almost nchi, sio? Mimi nina timu yangu sawa, ambayo naisupport. Utakuta mtu anakuambia mimi Lipuli, mimi si timu gani, unamsikiliza kitu tunajuana. Yaani kwenye ukweli kwamba tunajuana. Mimi nina timu yangu, lakini sijawahi kuwa mpendeleaji, sijawahi kuwa na upendeleo kuwa hii ni timu ambayo naipenda, labda hii hapana. That's why kila nikitangaza natangaza kwenye level ile ile. Sometimes inatokea siku fulani au kazini au vizuri kazini, inatokea labda pesi inakuwa ndogo huku mara moja moja, mtu anaweza kwambia wewe upande fulani, hiyo inatokea. Lakini kwa ujumla wake mimi nimekaa darasani kusoma uandishi wa habari, kwa hiyo najua kuwa objective, sitaki kuwa subjective. Yaani sitaki kupendelea upande fulani, natakiwa upande wote niweke sawa. Sasa kama nitakuwa napendelea upande fulani, maana yake nitakuwa sitendei haki kazi yangu. Lakini kimsingi hizo vitu zipo vingi na nimevizoea. Mara ya kwanza vilikuwa vinaniumiza, tena vilikuwa vinaniumiza hasa mtu anavyopatia. Yaani mimi nina timu yangu ambayo naikubali, afu wanavyoniambia wewe fulani wewe, afu ndo kweli yani umepatia, ilikuwa inaniumiza. Lakini ukikosea naona wewe naye na kuacha. Sasa kwa level ambayo nimefikia sasa hivi, ukiniambia wewe timu fulani, wewe timu fulani, kwa hizi Simba Yanga wamezungumzia, Wewe Simba, wewe Yanga, fine. Mimi Simba, mimi Yanga, fine. Lakini mimi always nipo kwenye hizi timu zote. Nazitakia kheri, nazitakia mema. Tena hususan kwenye hii international competitions. Zote waga ni zangu kwa sababu zinawakilisha Tanzania. Na Tanzania tunahitaji hizi timu zifike mbali tukusanye maximum points. Kwa hiyo kwa nini nisizisupport hizi timu zote kwenda mbele? Yeah.
Sawa, tumalizie hivi. Wakati sisi tunajivunia soka letu limepanda, Simba, Yanga na anafanya vizuri michuano ya kimataifa, shirikisho klabu bingwa Afrika.
Yeah.
Juzi tuliona kauli ya tajiri Mo Dewji akisema kwamba kwa kiasi kikubwa yeye anapata hasara, Simba inampa hasara. Sisi kama waandishi wa habari, wewe mwandishi wa habari, kauli kama ile uliipokeaje?
Mimi na vitu viwili naweza kuvizungumzia kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza, hasara ni kweli. Hizi klabu zinatoa hasara. Umeelewa? Zinatoa hasara, sio Simba, sio Yanga. Mamelodi Sundowns mwaka 2016 wanachukua Champions League. Sawa? Wanaenda katika meza ya mapato na matumizi, kuna negative, kuna loss. Na wamechukua Champions League. Kuna loss inasoma pale. Umeelewa? Maana Motsepe aliweka kiwango kikubwa cha fedha, kalipa wachezaji nini na kadhalika na kadhalika. Mwisho wa siku kuna hasara ilipatikana. Sawa? Lakini upande wa pili wa shilingi, hizi timu hazikurudishii direct kwa maana ya fedha. Yaani leo hii Mohamed Dewji akichukua fedha yake akiweka Simba, let's say bilioni 5, kaiweka Simba, hairudi kupitia Simba Gate Collection, sio wadhamini, sio hairudi hivyo, inarudi kufanya PR. Yaani wewe unaitumia Simba kuweka nembo yako, au unaitumia Yanga, au unatumia klabu yoyote ile kuweka nembo yako. Mimi labda ninauza maji au nauza samaki kutoka Kilwa, natumia timu yako wewe kuweka nembo yangu hapo. Kwa hiyo nimekusponsor, lakini nimetumia bidhaa yangu ya samaki. Hiyo bidhaa si inafanya kazi huko, itaritani kwenye kiwanda changu kule cha samaki. Maana wateja wataenda kwenye kiwanda changu cha samaki, ndio inavyorejea hivyo. Kwa hiyo hairudi mimi niweke bilioni 5 kwako eti wewe Gate Collection unirudishie hela yangu, hairudi hivyo. Kwa hiyo ukisema kuna hasara, ni kweli, nafikiri nimeeleweka. Kuna hiyo hasara kwa maana kwamba klabu kama klabu haikurudishii hela yako, lakini return unaipata kwenye eneo jingine la kibiashara ambayo klabu imeitumia kama PR, si ndio? Ndio inarudishwa hivyo. So upande mmoja unamuelewa, lakini ukienda kwenye upande mwingine unasema hii return inarudi, lakini inarudi upande mwingine. Na kama hairudi upande mwingine, unaweza ukajiuliza, mfanyabiashara siku zote anataka mileage, anataka pesa yake return. Sasa kama pesa hai return, unaendeleaje kufanya biashara namna hiyo? Wewe kama ndio wewe unafanya hivyo, utakubali kuendelea kufanya biashara ambayo haina return? Inakuwa ni ngumu. So upande wa pili unatakiwa ku reason wewe mwenyewe, lakini upande wa kwanza, neno la kwanza lile la jumla kwamba zinaleta hasara. Yes, klabu zinaleta hasara. Yes, return ya klabu inaleta hasara, lakini upande wa pili una manufaa, na ndio maana wadhamini bado wanaendelea kuwepo. Wale wadhamini ambao wanaona haileti maslahi mara nyingi wana step down. Mara ngapi tunaona wadhamini maeneo mbalimbali wana step down baada ya kuona inaleta hasara? Yeah.
Asante sana Ghalib.
Shukran.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ambaye umetoka kumsikia hivi sasa ni Gharib Mzinga kutoka Azam TV, Azam Media, akituchambulia kile ambacho tumemletea hapa, na unayo maoni ya wewe kwa kile ambacho amekizungumza. Je, umeguswa? Basi tuandikie hapo chini Manara TV. Lakini pia jukumu lako kubwa kabisa, usisahau kusubscribe hapo ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Instagram Manara TV underscore. Asante na kwaheri.